Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 6 msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Election Saga Money in Blood. Katika sehemu ya 5 msimu wa pili tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Grant Mshan ambaye mwanzoni alikuwa anajiigiza kama alikuwa ndo rais wa nchi ya Tanzania Bwana Boniface Walawala, sasa alikuwa ameenda katika chumba alichokuwa amemhifadhi Bwana Oscar akiwa na sura kabisa ya Oscar. Wewe ni nani? Aliuliza akiwa anajipapasa uso wake, maana alikuwa anafanana sana na mtu huyo kwenye kila kitu. Usiwe na haraka sana Bwana Oscar, utanijua tu kwa usahihi kila herufi ya jina langu na nitakukumbusha kila kitu, kwani mimi na wewe tuna mengi sana ya kuweza kuzungumza pamoja, na nina uhakika kwamba utakuwa umeshasahau na huenda utayakumbuka nikikukumbusha kwa hiari au hata kwa lazima, kama ukijifanya kuwa una kichwa kigumu. Unakuwa kama mwoga mwenzio ambaye ameniweka hapa kunifezea. Siwezi kuongea jambo lolote la mtu ambaye simfahamu mimi. Yaani upo sahihi, ila niamini mimi. Unaongea kwa jeuri hivyo kwa sababu tu bado haujaguswa, ila ili eneo sio salama kwako kama ambavyo unajidanganya. Mimi siwezi kulazimisha kuongea, ila na kuhakikishia kwamba utaongea mwenyewe, tena utaomba uongee kila kitu mbele yangu. Hivyo jitahidi sana usipoteze nafasi ya kuongea kwa amani, maana hautaipata tena. Hauna wazo unataka kucheza na mtu gani wewe? Awe hapo ndiye ambaye unapaswa kujihofia, kwa sababu unacheza na mtu ambaye hata humjui. Huoni kama unaingiza maisha yako kwenye matatizo makubwa sana? Unafanya kosa kubwa sana ujue. Jitahidi nitoe haraka sana hapa kabla sijakufanyia jambo baya sana. Unaonekana kichwa kigumu sana. Ngoja nikuoneshe kwa vitendo. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Kabla tujaendelea msikilizaji, napenda kutoa shout out kwa moja kati ya wadhamini wetu ambao wako ndani ya group la Election Saga, ambao wao ndio wameweza kufanikisha mpango mzima wa simulizi kuweza kujia kwa njia ya sauti kwa kutoa kiasi kikubwa sana cha pesa ili kuweza kufanikisha maandalizi ya simulizi hii. Katika sehemu ya 6 napenda nianze na Mr. Braza K kutokea Uturuki. Yeye anatoa shout out kwa mke wake aliyepo nchini Tanzania, anakwenda kwa jina la Mabi. Lakini pia mdhamini wetu mwingine ni Bwana Felix Mwenda. Huyu ni mkazi wa Njombe, amefanya jambo kubwa sana katika kufanikisha simulizi ya Election Saga Money in Blood. Kati ya wadhamini 7 tu ambao wako ndani ya group letu la Election Saga Money in Blood, nitakuja na majina mengine katika sehemu zinazofuata. Lakini pia shout out nyingi kwa mtaalamu wetu Fabini Babuya ambaye amefanya kazi kubwa sana ya kutuandikia simulizi nzuri kweli kweli. Lakini simulizi mix kwa ujumla na mpaka mtu anayefanya editing za simulizi basi tunampa shout out nyingi sana Bwana Albert Senzoya, huyu ni kutoka ndani ya studio Simulizi Mix. Basi tunavyoendelea msikilizaji, nikukumbushe tu kwamba ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix unakuwa unapata simulizi kwa uzuri kabisa. Application ya SMX app pia unakuwa unapata simulizi kwa uzuri sana. WhatsApp ni 0677062012. Tunaendelea simulizi yetu msikilizaji, na tumeona enjoy sana, utaendelea kuenjoy sana. Na wadhamini wetu wengine nitawapa shout out katika mwendelezo wa sehemu zinazokuja ndani ya Election Saga Money in Blood. Tunaendelea. Mwanamume huyo alikuwa ameongea huku akiwa anazima sigara hiyo, kisha akamefungua selo hiyo na kuingia ndani. Mr. Oscar aliona ndio nafasi ya kuweza kumvizia mtu huyo kwa sababu walinzi walikuwa wapo mbali sana na eneo hilo. Lakini kilichomtokea hapo aliweza kujuta. Akajisogeza ili kumvaa mtu huyo, alipigwa ngumi nzito ya uso wakati akiwa na yumba yumba. Mwanaume huyo alimshika na kumkata kidole chake kimoja, kisha akamsukumizia ukutani na teke zito sana la tumbo, ambapo alipata maumivu makali sana na kutapika pombe ambayo bila shaka kabla ya kuletwa hapo alikuwa ameibugia vya kutosha. Akiwa kwenye maumivu makali na kugumia, mwanaume huyo alitoka nje na kuifunga tena selo hiyo ili wapate kuzungumza kiume, maana mtu huyo hakuonekanika kuelewa somo kwa mazungumzo ya amani ambayo alishauriwa aweze kuyafanya. Chumba kipana ambacho kilikuwa na vyuma vya kutosha, lakini upande wa mbele yake kukiwa kuna uwanja mpana, ndio sehemu ambayo macho ya Nick alikuwa ametua akiwa anazurura ndani ya jumba hilo ambalo alikuwepo. Mbele yake alikuwa anawaona watu wawili, Tommy pamoja na Happel, watu ambao walionekanika kuwa kwenye mapenzi ya dhati sana, lakini wakati huo hawakuwa wakiongea zaidi ya mikono kufanya kazi. Happel akaonekanika kuwa mwanamke imara sana, hususani kwenye swala zima la mapigano, maana alionekanika kukomaa sana anapokuwa anarusha mapigo yake, lakini mbele ya mwanaume huyo alikuwa ni kama mtoto mdogo tu. Akiwa anarusha ngumi na mateke yake alikuwa anaishia kudakwa tu na kutupwa mbali. Ni mazoezi makali ambayo alikuwa anaendelea wakati huo ambao Hapal alikuwa anapigana na Tommy, ila kiuhalisia ni kwamba alikuwa anafundishwa tu kwa sababu yeye alibobea sana kwenye upelelezi kuliko mapigano, lakini mwenzake huyo Tommy alikuwa anaujua mchezo wa ngumi zaidi kuliko upelelezi, kwani hata kazi ambayo MI6 walimpa ilikuwa ni kutengeneza kirusi na sio kuwa mpelelezi, lakini kwa baadaye alishia kuwa muuaji wa hatari sana kwa shirika hilo. Wakiwa wamekumbatiana baada ya kuchoka hapo, mwanaume huyo aliingia hapo akiwa anapiga makofi kama ishara ya kuweza kuwapongeza watu hao kwa mazoezi makali sana ambayo walikuwa wanayafanya hapo. Ilo lazimu kuachiana na kila mtu akazuga kana kwamba alikuwa na biashara yake. Tommy mwili wake ulikuwa unaonekanika vyema sana akiwa na vesti nyeupe. Mwili ambao ulishiba na kukomaa mno ukiwa umejikatakata bila shaka kwa mazoezi makali ambayo alikuwa ameyapata kwenye maisha yake ya huko kwenye shirika la MI6. Kwa mara ya kwanza wakati nakuona sikuwahi kuamini kwamba wewe unaweza kuwa mtu hatari sana namna ile. Lakini siku ile baada tu ya kunipiga sana nilikuwa nimeanza kuogopa sana ndugu yangu. Kuna watu mnaumba tofauti sana. Kwa nini nasema hivyo? Nawaza tu kama mtu wa aina yako angeamua kuwa tishio kwa nchi kufanya mabaya, nadhani nchi ingelikuwa ipo kwenye wakati mbaya sana ambao huenda ungeliingiza taifa kwenye hali ya hatari isivyokuwa kawaida. Ila nashukuru Mungu upo upande wa watu ambao hawayataki mabaya yaweze kutokea kwa nchi yetu. Mimi sipo huko ndugu yangu, ni kwa sababu tu hawajinga wamenigusia familia yangu. Mimi nikiwa kijana mdogo niliwahi kutamani sana kuja kumuona babangu akiwa kama kiongozi hodari sana ambaye angebadilisha nchi hii kuwa kwenye hali ya usalama wa kutosha na kuipa mafanikio makubwa, lakini ilikuwa ni tofauti sana na mama yangu. Mama alikuwa mtu wa kutokuipenda sana siasa, japo siku zote alikuwa anamuunga mkono mumewe kwa kuwa walikuwa wakipendana sana, hivyo akaichagua furaha ya mumewe kuwa ndio kila kitu, lakini mwisho wa siku mawazo yake yalikuwa yako sahihi, kwani siasa ni mchezo mbaya sana. Unachoongea upo sahihi, lakini na imani kwamba kuna watu ambao wana uwezo mkubwa sana kama babako, na alipaswa kusimama na kupata watu wa kuweza kuwalinda ili kuweza kulipeleka taifa mbele zaidi. Natamani sana kama ningelikuwa kama wewe, huenda ningelikuwa na uwezo wa kulipa kirahisi sana juu ya kifo cha mkurugenzi, kwani huenda ningemfikia mtu yoyote ule na kwa wakati wote ule. Kwenye maisha yako yote unapaswa kuweza kushukuru sana kwa namna jinsi ulivyo na jinsi ulivyobarikiwa, kwani kuna watu wanatamani wangelikuwa tu hapo ulipo wewe, lakini hawana hiyo nafasi. Hivyo kwako hiyo ni bahati kubwa sana. Lakini pia usije tena ukatamani kuwa kama mimi, kwa sababu hapa nilipo maisha yangu yapo kwenye mstari mbaya sana ambapo yanaweza kupotea muda wote ule. Tangu siku ambayo nilikubali kujiunga na hili shirika la kijasusi, nadhani nilisaini rasmi mkataba wa kifo na kuishi maisha mabaya sana, kwani kila kitu kilianza kubadilika hapo, na huenda sitaishi maisha ya kawaida kwenye maisha yangu yote mpaka nakufa. Hata kama ipo siku utakuja kuondoka, basi utakuwa na mchango mkubwa sana ambao utakufanya ukumbuke daima. Huo muda unatakiwa uutumie kujisifia na wewe pia, kwani una mchango mkubwa sana kwa taifa. Baada ya kupitia historia ya maisha yako, niligundua kwamba ni moja kati ya watu muhimu sana kwenye taifa hili, japo una udhaifu mkubwa sana kwenye hisia. Hilo jambo ni hatari sana kama mashirika mengine au watu wengine ambao wanahitaji kukutumia kwenye maslahi yao wakijua, kwani wanaweza kuhakikisha kwamba wanamtumia hata mwanamke kuweza kukuteka na ukajikuta tu unaingiza nchi kwenye hatari kubwa sana. Kama ni hivyo, nyie mnazidi kufanya kazi pamoja. Tommy na hapa wakaangaliana na kutabasamu. Twende mezani tuweze kuzichambua taarifa za hatua ambayo inafuata ili tuhakikishe huyu mtu hatuachi hata kwa hatua moja, kwa jinsi tunavyokuwa tunazidi kuchelewa sana ndivyo ambavyo anaweza kuendelea kuleta zaidi madhara ndani ya taifa letu. Tommy aliamua kufunga mjadala huo baada ya kuona kwamba Nicky alikuwa ameanza kuhitaji kujua vitu ambavyo vilikuwa viko nje ya uwezo wake na hakutakiwa kabisa kuvijua, maana ilikuwa ni siri baina ya watu wawili wapendanao. Apel alikuwa ameiwasha skrini kubwa ambayo ilikuwa iko ukutani, huku akiwa anaelekeza mambo kadhaa ambayo alionekanika kuyajua zaidi ya wenzake au wawili, hususani hayo mambo ambayo yalikuwa yametokea ndani ya nchi ya Tanzania. Afisa polisi kaoneka kama amekufa. Mr. Mafupa lazima atakuwa anazidi kupata wakati mgumu zaidi, na hapo ndipo atakapomhitaji Mr. Oscar kwa nguvu sana, kwani hana mtu wa kuweza kumwamini tena kwa upande wake. Lakini Mr. Oscar mwenyewe Mpaka hivi tunavyozungumza huenda ameuawa au ametekwa na kuhifadhiwa sehemu ambayo hawezi kukimbia au kufanya lolote. Hivyo atakuwa yupo yupo tu akiwa anasikiliza amri zote kutoka kwa Grant. Kwa tukio ambalo limetokea, kwa nini hawataki kuruhusu wananchi waweze kujua? Kwa sababu wanahofia kwamba kama wananchi wakijua kwamba rais wao amekufa, basi huenda wakaanzisha maandamano au na uchaguzi wenyewe usiweze kufanyika. Kwa hiyo hapo ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kinafuata au nani ambaye anaweza kuwa na taarifa za hayo matukio? Viongozi wote wakubwa kama IGP, mkuu wa majeshi, waziri mkuu na makamu wa rais watakuwa na taarifa zote. Inawaga wakati wote huu makamu wa rais ndiye ambaye lazima atakuwa yuko Ikulu mpaka pale rais mwingine atakapokuwa ametangazwa. Na kwa wakati huu unahisi Grant atakuwa anafanya nini huko aliko? Huyo alishawaaminisha watu wao kwamba ameshakufa, hivyo hatarudi kwenye sura hiyo tena, zaidi tu ya kurudi akiwa kama Mr. Oscar. Na yote ambayo ataonyesha mashaka dhidi yake ni lazima tu atamuua, hawezi kumwacha akiwa salama, kwani mtu huyo anaweza kutumika kama kitishio kwake. Hiyo inamaanisha kwamba lazima kirusi atakuwa amekihamisha, sio? Yes. Hilo ni lazima, kwani hawezi kukiacha Ikulu kwa sababu itakuwa ni ngumu kuweza kumwamini moja kwa moja mtu wake ambaye anaingia pale, hata kama atakuwa anamuendesha yeye. Binadamu waga wanabadilika sana inapokuja swala la pesa. Tunapaswa kumvamia? Hapana, T1. Tunapaswa kukosa kila kitu. Kumbuka mimi na wewe tunatekeleza jukumu moja, lakini kila mtu akiwa na lengo lake. Mimi hapa nipo kwa ajili ya kukipata kirusi tu, maana huyo gaidi nina uhakika kabisa mpaka anafanya maamuzi ya kufeki kifo lazima alishamuua ili kutoa ushahidi. Hivyo mimi jukumu langu ni kuhakikisha kwamba nakipata kirusi hicho kabla kijaingia kwenye mikono ya watu wengine. Lakini wewe unaangalia namna ya kuweza kuwalipa kwa yale ambayo yameikuta familia yako, lakini pia unatakiwa kuhakikisha kwamba unanisaidia tunakipata kirusi hiki salama kabisa. Hivyo baada ya hapo ndipo unaweza ukaua watu wako. Na Mr. Mafupa, kuna haja gani ya kuendelea kumwacha mpaka sasa? Kwa sababu ni mtu ambaye anatuongoza kwa Mr. Oscar Feki. Hatujui kwa sasa hivi makazi yake ni wapi na atakuwa anashinda maeneo gani, hivyo inaweza ikachukua muda mrefu sana kuja kumpata, tofauti na tukimpata tu Mr. Mafupa. Anaweza kuwa sehemu nzuri zaidi ya sisi kuweza kumpata Grant Mshani kirahisi sana, na tukafanikiwa kuweza kukipata kirusi hicho kisha pasipo hata kushtukiwa na tukaondoka nacho. Sasa wakati na wao wakiwa wanaanza kumtafuta nani ambaye atakuwa amekiiba, hapo ndipo utaweza kuwaua, japo utatakiwa kuwa makini sana, maana sio watu wa kawaida hawa. Huenda na watu hatari zaidi yako, maana kila nikikumbuka lile tukio la Kigamboni basi najikuta nikiwa naogopa sana kiukweli, kwa vile tu sina namna ya kuweza kuzuia jambo hili kuweza kutokea. Baada ya tukio hili nahitaji kuongea moja kwa moja na kiongozi wa MI6. Kuna haja gani wewe kuhitaji kuongea na kiongozi? Nataka iwe mara ya mwisho kufanya kazi na nyie, kwa sababu ujio wenu kwenye maisha yangu umekuwa ni chanzo cha kila kitu. Hivyo baada ya hili sitahitaji mtu kuweza kunifuatafuata tena, vinginevyo nitafanya tukio baya sana kwenye nchi yenu ambalo huenda litaishi miaka na miaka, hamtaweza kabisa kulisahau. Nitajaribu kuongea naye ili tuone kama unaweza kupewa nafasi. Kwa Mr. Mafupa au Mr. Oscar tunawapataje? Hapa tunatakiwa kuweza kuwapata watu wa muhimu sana ambao wapo upande wao. Upo sahihi, hilo niachie mimi. Niki aliingilia mazungumzo yao kwa mara ya kwanza. Unamaanisha nini? Unajua baada ya kuigiza kifo zinatoka taarifa za uongo kutoka madaktari. Hivyo tutamfuata daktari mmoja wapo kwa hao ambao watakuwa wametoa hizo taarifa kwenye vyombo vya habari. Atatupa sababu za yeye kudanganya umma. Lakini wakati ukiwa naendelea kusubiria hilo liweze kutokea, maana huenda lisifanikiwe, mimi naenda kumchukua mmoja kati ya watu wa muhimu sana kwa Mr. Oscar. Umemjuaje? Mimi ni mpelelezi ambaye nimefanya kazi nyingi sana ndani ya hii nchi. Hivyo najua mambo mengi sana kuihusu hii nchi. Kuna mlinzi wake mmoja ambaye huwaga analinda kwenye godown lake moja ambalo linadaiwa kuwa huwaga analitumia sana kuweza kuhifadhia mabati ambayo anakuwa anayauza, lakini ni uongo. Sehemu hiyo huwaga inatumika kuhifadhi silaha ambazo huwaga anazisafirisha nchi za nje, na ni miongoni mwa biashara ambazo zinamuingizia pesa nyingi sana. Huyo mlinzi wake ni mtu ambaye anaihusudu sana kamari. Hivyo mara nyingi huwaga anapenda sana kuwepo kwenye mazingira ya watu ambao wanakuwa wanashughulika na kamari, na nina imani kwamba huyu tukimpata upande wetu basi atakuwa na msaada mkubwa sana. Kila mtu akatabasamu, kwani wazo hilo lilikuwa ni zuri sana. Naenda kulala, utakapomkamata huyo mtu nipe taarifa, lakini H2 andaa mpango mzima, kisha utanieleza nini ambacho kinatakiwa kufanyika kwa sasa na ni wapi ambapo tunatakiwa kupanzia huyu mtu akishaletwa.
Tommy alitoa maagizo yake akiwa anaelekea chumbani kwa ajili ya kupumzika. Tukitoka hapo msikilizaji, twende kwa Mr. Oscar. Jeuli ilikuwa imemuisha, kwani wakati huo alikuwa akiugulia maumivu makali sana, na ndio wakati ambao alikuwa ameanza kushuhudia vitu vya kutisha sana kwenye macho yake ambavyo huenda alikuwa anahisi kwamba angeishia kuweza kuviona kwenye tamthilia tu na picha za kuigiza, ila hivyo ndivyo ambavyo vilipaswa kuwa sehemu ya ukweli wake wa siku hiyo. Aliingia daktari mmoja ndani ya hilo eneo akiwa na vifaa vyake mkononi, ambapo alimchoma pacha wake fekio sindano, na sura ambayo ilifanana naye ilikuwa inatolewa kilaini sana baada ya sindano kuweza kuzama shingoni. Hapo ndipo aliishia kushangaa, kwani aliona sura ya Boniface Warawala kama ambavyo alikuwa amefika usiku wa jana yake wakati akiwa anakuja kumteka nyumbani kwake. Akiwa anaendelea kuyastaajabu hayo ya Musa, ndipo ambapo alifanikiwa kuyaona yale ya Firauni. Hata sura hiyo pia ilitolewa kwenye uso wake, na hapo ndipo ikabakia sura halisi kabisa ya mwanaume huyo ambaye alikuwa ni komando mkubwa ndani ya jeshi la nchi ya Tanzania. Grant Mshani ndio lilikuwa jina lake. Mr. Oscar baada ya kufanikiwa kumuona kiumbe huyo alizimia hapo hapo, kwani hakuwa na uwezo wa kuendelea kuhimili mshtuko huo. Lakini nani angempa nafasi hiyo ya kuendelea kupata muda wa kupumzika? Hakukuwa na hiyo ruhusa. Hivyo alimwagiwa maji yenye barafu na kumfanya ashtuke akiwa anapiga makelele, maana maji yalikuwa ni ya baridi. Maana maji yalikuwa na ubaridi usiostahimilika kabisa kwa mwili ambao haukuzoea mazoezi makali. Aliamka akiwa na hema sana, misli ya mtoto kufanya mapenzi kwa muda mrefu sana pasipo kupumzika. Au hapana, ili haliwezekani kabisa. Nakumbuka nyinyi mlikufa huko Kongo. Yes, mlikufa na picha zenu tulizipata mkiwa mmepigwa wote risasi. Sasa inakuwaje wewe uliishi tena? Aliongea akiwa mwenye wasiwasi, akisogelea karibu na nondo ambazo zilikuwa zipo kwenye sero hiyo ili aweze kumuona mwanaume huyo kwa ukaribu zaidi, kwani kuna nafsi ilikuwa inamwambia kwamba huo haukuwa ukweli, bali ni yeye tu alikuwa na mawenge yake tu. Hata mimi siku ambayo nilikuwa nimefanikiwa kuamka kutoka kwenye ule usingizi mzito wa miaka miwili hivi, nilishangaa kuliko hata ambavyo huenda wewe unanishangaa mimi. Baada ya kukumbuka lile tukio, sikuona kama nilikuwa nastahili kuwa hai, ila Mungu aliamua kunipendelea nafasi nyingine tu tena, na hapo ndipo nikagundua kwamba kuna kazi ambayo sikuwa nimeimaliza, hivyo singetakiwa mimi nife kabla sijamaliza, na ndio maana mpaka sasa hivi unaniona niko hapa. Uliwezaje kupona? Mimi niliokotwa na mwanamke mmoja hivi ambaye alikuwa anafanya utalii huko Kongo. Na kwa bahati ilivyokuwa nzuri ni kwamba alikuwa ni daktari, hivyo kwa muda ambao nilikuwa nipo nusu mfu alinisaidia kwa kunitoa risasi na kunihudumia kwa muda wote huo mpaka nilipopona. Ndipo akahitaji kunijua, lakini nikamwambia kwamba nimeshapoteza kumbukumbu zangu, hivyo akaniomba kwamba nimuoe tu tuwe mume na mke. Na huo mwanya ndio ambao niliutumia kuweza kumfahamu vizuri, ambapo baadaye niliamua kumuua na kutoroka na kiwango kikubwa sana cha pesa. Nikaamua kurudi nchini ili kudili na watu kama wewe. Kwa hiyo ulirudi kulipa kisasi? Hilo ndio jibu lake. Unahisi hicho kisasi kitakusaidia nini? Nadhani bado hujaelewa mchezo. Jeuri ya watu kama wewe ndio imenifanya nimeishi Ikulu kwa miaka 10 bila kujulikana na mtu yoyote yule. What? Mimi nilitumia sura ya Boniface Warawala nilipokuwa nimerudi tu. Hivyo nimeishi kwenye nafasi yake kwa miaka yote hii, na kila ambaye alikuwa amehusika kwenye hili nilimuua, lakini kwa bahati nikagundua kwamba wewe ulikuwepo kwenye ule mpango, japo haukutaka kabisa kujulikana, ila nimekuja kukufahamu baada ya kukaa Ikulu kwa muda mrefu. Hivyo nilikuwa nahitaji uwe ni miongoni mwa wanadamu ambao watakufa kwa mateso makubwa sana. Hakuna kitu ambacho utakibadilisha Grant. Unaweza ukawa sahihi sana kwenye hilo, lakini na hakika nitabadilisha kitu kwenye maisha yako wewe, kwani utakufa ukiwa na mtazamo tofauti sana kuhusu wanadamu, na wala hautakuwa kama ulivyokuwa mwanzo, kwa sababu kitakachokutokea hapa utatamani kwamba kingetokea kipindi wewe ulishakufa. Umewezaje kunifahamu kwamba mimi ndiye ambaye mpango mzima nilikuwa nimeweza kuuchora wakati hata sikuwepo kwenye listi ya watu? Grant aliwasha sigara nyingine na kuivuta kwa uzuri sana, kisha moshi huo akaupulizia kwenye selo akiwa anamnyoshia kidole mwanamume huyo kwa namna alivyokuwa anatumia sana akili. Lakini naye pia alifika sehemu akawa amekutana na wenzake ambao walikuwa wamemzidi akili, hivyo akajikuta kwamba hana ujanja wala kitu cha kufanya zaidi ya kuishia hapo ambapo alikuwepo kwa wakati huo. Nikiwa bado kijana mdogo sana, niliwahi kusoma kitabu kimoja cha mwandishi mmoja mkubwa sana ambaye alisema kwamba duniani kuna makundi matatu ya wanadamu. Kuna watu ambao huwaga wanafanya mambo yafanyike. Kuna watu ambao huwaga wanaangalia mambo yakiwa yanafanyika. Hawa wanakuwa kama wapenzi watazamaji tu. Lakini kuna lile kundi la watu wavivu na wahovyo zaidi ambao huwaga wanakuja kuuliza kwa baadaye kwamba ni kipi kilitokea. Nilitumia akili ya mtu huyu hapa kuweza kukujua wewe kwamba ndiye ambaye ulikuwa uko nyuma ya huu mchezo mzima. What? Mwanamume huyo alielezea mambo ambayo hata Mr. Oscar mwenyewe hakuelewa alikuwa anamaanisha nini, maana ni mambo ambayo yalionekanika kuhitaji sana akili kuweza kuyavumbua. Hapo wewe ulikuwa umezichanga karata zako kwa kuchora mchezo huo kwenye sehemu mbili. Kwanza ulianza kama mtu ambaye anafanya mambo yafanyike, kisha ukajiweka kando na kuwa mtu ambaye unashuhudia mambo yakifanyika kupitia watu wengine, huku ukiwacha watu wengine kwenye njia panda na wakiwa wanashuhudia tu mambo yakiwa yanafanyika, wasijue kwamba ni jambo gani ambalo lilikuwa linatokea hapo. Na hapo ndipo nikaanza kuelewa kwamba kwa nini watu wengi duniani waga wanawaua watu wenye akili sana duniani. Hawa viumbe wanauawa kwa sababu ni hatari sana popote pale wanapokuwepo, kwani unaweza ukawa na kila kitu kwenye maisha yako, ila yeye kwa kutumia akili zake tu anaweza kukupokonya kila kitu, ukabaki unaishangaa tu dunia. Na wakati huo yeye atakuwa hayupo tena kwenye mazingira hayo. Sasa unataka kuelewa ni kwa namna gani nilikuwa nimekutambua wewe moja kwa moja mheshimiwa, kwamba ulihusika kwenye huu mchezo. Maelezo yake yalikuwa yanaonyesha wazi kwamba hakuwa mtu ambaye amedonate taarifa hizo mahali, bali alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amefanya utafiti wa kujitosheleza, na ndio maana alikuwa anajua karibia kila ambacho kilikuwa kinatokea. Mr. Oscar hakuwa hata na hiyo nguvu ya kujibu, kwa sababu maelezo hayo tu yalionyesha ni kiasi gani mtu huyo alikuwa amefanya utafiti wa kutosha, tena akiwa anaishi gizani, maana hakuna mtu hata mmoja ambaye alijua kwamba kuna mtu alikuwa anatambua kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anafuatilia kwa siri sana namna hiyo. Miaka 10 iliyopita kuna tukio kubwa sana la ubadhilifu wa fedha lilikuwa limefanywa na baadhi ya viongozi kiasi kwamba liliathiri mpaka mwenendo wa uchumi, na ilikuwa ni moja kati ya sababu kubwa sana ya watu kuweza kumchagua Boniface Walawala, kwani waliamini kwamba moja kwa moja angeenda kulimaliza tatizo hilo na kuwashughulikia wahusika wote ambao walikuwa wako nyuma ya mchezo huo. Lakini kwa sababu ulijua kwamba mtu huyo unaweza ukamudu kutokana na mchezo ambao ulikuwa umeucheza, haukuchukua tahadhari za kutosha, huku ukijua kwamba wewe ndiye ambaye ulikuwa ni moja kati ya walengwa ambao walikuwa wanahusika kwenye huo mpango. Baada ya jambo hilo kulalamikiwa sana na wananchi, lakini hakuna ambaye alikuwa anajali kati yenu, ndipo aliibuka mwanasheria mmoja ambaye alikuwa anaitwa Jeko Ario. Mwanasheria huyo alikuwa ni mmoja kwenye kundi la watu wengi sana ambao alikuwa ameamua kusimamia serikali na kuipambania kwa lile sakata ambalo lilikuwa limetokea. Lakini kwa sababu jambo hilo lilikuwa ni nyuma ya vigogo, basi mwanasheria yule alishasema mbaya sana ambayo ilipelekea kifo. Na ndio wakati ule ambao mimi nilikuwa naingia Ikulu wakati jambo hilo likiwa limeshika hatamu vilivyo. Nikatamani sana kufuatilia sababu kubwa ya kifo chake, maana kama lile sakata la ubadhilifu mkubwa wa fedha pekee hakuwa na ushahidi wa kutosha wa kuweza kuwafunga na kuanika hadharani. Ndipo nikaja kugundua kwamba kumbe yule mwanasheria pia alikuwa anajua ile siri nzito ambayo ilijificha juu ya kundi letu la makomando la 6.0 na jinsi ilivyokuwa limeweza kutelekezwa huko, kisha vigogo kugawana dhahabu ambayo ilikuwa imetoka kule. Mwanasheria aliweza kusisitiza kwamba alikuwa anajua wewe ndiye ambaye ulikuwa nyuma ya ule mpango, hivyo akaomba kukutana naye ili akuthibitishe hilo jambo. Baada ya kukutana naye, kwa sababu ulipaniki sana, ukaanza kuropoka mambo mbalimbali ukijisifu, ukishindwa kuelewa kwamba mtu yule alikuwa na usaka ni ushahidi, na wakati ule alikuwa akikurekodi ili aweze kufunga vizuri. Ila kwa bahati mbaya sana, baada ya siku ile habari ya mwanasheria yule ilishia pale pale, kwa sababu ulimuua pamoja na katibu mkuu wa chama cha wanasheria nchini ambaye naye pia alionekanika kufuata nyayo za mwenzake. Kwa bahati mbaya sana, kwa sababu nilikuwa nimesambaza sana watu kila sehemu, ule ushahidi ulidondokea kwangu, nikawa nimeupata, na ndipo nikawa nimesikia kila kitu kuhusu wewe ukiwa unajigamba namna jinsi ulivyokuwa upo nyuma ya mpango ule, lakini hata baadhi ya watu walivyokuwa wanakuogopa kwa sababu ulikuwa na nguvu sana. Hapo ndipo nikajua kumbe kuna nyoka ambaye alikuwa amesaulika na alikuwa anatakiwa kupitia magumu sana kwenye maisha yake. Baada ya kufanikiwa, ulimkataa kila mtu kwenye kundi lako, na kwa sababu ulikuwa unaishi kama kivuli, basi kila mtu aliheshimu hilo, na nadhani walikuwa na kuogopa sana kwa sababu Hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kukuzungumzia jambo hilo, jambo lako, wala kukutaja kabisa. Baadaye ukaja kukosana na Boniface Warawala ambaye kiuhalisia nilikuwa ni mimi hapa. Kana kwamba hamkuwahi kujuana kabisa kipindi cha huko nyuma. Hivyo mkawa kama watu ambao ndio ilikuwa ni mara ya kwanza mnaonana kwenye maisha yenu. Utofauti huu ndio ambao ulikuwa umefanya nibinafsishe mali zako zote na kuhakikisha kama ukiendelea kupiga kelele ningekupotezesha kila ambacho unacho kwenye maisha yako. Hivyo uheshimu mipaka, na ndipo ulipokuwa umekosa kitu cha kufanya kwa sababu uliona kabisa kwamba hauna namna ungeweza kushindana na rais wa nchi, kwani ungeishia kufa tu. Hilo likakufanya uweze kutafuta mtu ambaye ataweza kukusaidia kwenye kurudisha mali zako. Ndipo akajitokeza Mr. Mafupa ambaye ulihitaji kumtumia kama karata yako ya muhimu sana kwenye kulitekeleza jambo hili. Ila kwa bahati mbaya sana umeishia sehemu ya ambayo kutoka kwako ni kifo pekee ndicho ambacho kitakufanya ukatupwe huko nje. Mwanaume alikuwa anampa mipango ya kiume. Mr. Oscar alibaki anacheka cheka tu mwenyewe kama kichaa, kwani hakuwa na njia ya kuweza kukimbilia, maana mtu huyo alikuwa anajua kila njia yake. Alikuwa na hasira kubwa sana kwenye nafsi yake, lakini hasira zake zingemponza tu. Hivyo alitakiwa kuwa mpole na mtumwa kwa mtu huyo, huenda pengine angeweza kumwonea huruma, labda akampa nafasi nyingine tena ya maisha. Ni wewe ambaye ulimshawishi Mr. Mafupa kunikataa, sio? Ndio. Kwa nini ulifanya hivyo wakati ulijua unahitaji kuitumia sura yangu? Kwa sababu nilijua hilo lingempa kiburi cha kuja kukutukana, maana ni mtu wa majivuno sana. Na baada ya hapo angesikia taarifa za kifo changu, na hapo ndipo angegundua kwamba hakuwa na msaada mwingine zaidi yako. Kwa maana hiyo ilikuwa inatakiwa aje akupigie magoti wewe, ila kwa bahati mbaya sana amekuja kunipigia magoti mimi akijua ndo wewe. Nina ombi moja kwako na kusikiliza. Najua utaniua, ila naomba sana mke wangu na mwanangu usifanye lolote lile. Kwani wewe una mke na mtoto? Usijifanye kwamba wewe Grant. Amina elewa sana kwamba yule sio mke bali ni awala tu ambaye aliona una pesa basi akajishikiza tu kwako, ila naweza kuhakikishia kwamba hakupendi na yule mtoto sio wako. Yule mwanamke ipo tayari kufanya lolote kwa ajili yangu. Hawezi kukubali kuniacha, na kama akija kujua kwamba wewe ndiye ambaye umenifanyia haya, basi atakuchukia kwenye maisha yako yote. Mr. Oscar, unaonekana wewe ni mwepesi sana wa kuweza kuamini watu. Mtu ambaye mmejuana ukubwani tu unakuwa na gani kwamba anaweza kukutisa namna hiyo? Kwa sababu nimemtoa mbali sana wewe mwanamke. Okay, ngoja tuone. Grant akatoa ishara ambapo walinzi walifungua lango la kuingilia huko wakiwa na mwanamke mmoja. Baada ya kufika huko ndani, mwanamke huyo alikuwa amevaa bikini tu mwilini, huku mwili wake ambao ulikuwa umenona ukiwa unaonekana wazi wazi. Grant alisimama na kumsogelea mwanamke huyo, kisha akatoa bunda la pesa na kumpatia mrembo huyo. Yule jamaa pale ndani amesema kwamba eti hata nikikupa kiasi gani cha pesa hauwezi kuvua nguo zako zote na kufanya mapenzi na mimi mbele yake. Aliongea kauli hiyo akiwa anawapa ishara walinzi wake waweze kutoka humo ndani, maana ilionekanika kuwa ni sherehe ya watu wazima bana. Mwanamke huyo aliangalia bunda hilo kwa mapozi, kisha akalipokea na kuvua nguo zake zote, kisha akajiweka sawa kwenye kiti kwa ajili ya kuliwa. I say, mbaya kweli kweli hiyo. Inauma. Grant hakuvunga, alimvamia mwanamke huyo na kuanza kufanya naye mapenzi kwa fujo sana, huku wakibadilisha mikao mbalimbali mpaka kwenye nondo za ile selo na kumfanya Mr. Oscar asikie mpaka sauti za miguno ya mwanamke huyo mpaka pale walipokuwa wamemaliza. Mwanamke huyo akamsifia Grant vizuri, kisha akaanza kumpiga mabusu huku akiwa bado uchi. Grant aliwasha tena sigara yake ambayo ilikuwa imezimika, akawa anaivuta taratibu huku akiwa anapulizia moshi ndani ya selo. Usiamini kabisa wanadamu, ndugu yangu. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa kujihadhari navyo sana kwenye maisha yako yote mpaka unakufa ni wanadamu, hususani wanawake ambao kwa asilimia nyingi sana pesa inanunua nafsi zao na kuwapeleka mpaka wanapokuwa wanataka. Huyu ni mwanamke ambaye wewe ulimpa imani sana na kuamini kwamba huenda siku moja anaweza kuja kuwa msaada kwako, lakini umeona alichokifanya mbele yako. Nadhani umepata picha kwamba alikuwa anakusaliti sana, huku wewe ukiwa na imani kwamba alikuwa ni mwanamke wa peke yako. Kitu pekee ambacho umechelewa kukijua na huenda ulikuwa unatakiwa kwamba ukijua mapema ni kuweza kutambua kwamba kwenye maisha yako yote mwanamke pekee ambaye unapaswa kumwamini ni yule aliyekuzaa tu. Mama ndiye mwanamke pekee ambaye ana uchungu sana na wewe, na ndiye mwanamke ambaye anaweza kukuombea mafanikio wewe, na ndiye ambaye anakuwa anaumizwa sana na anguko lako wewe.
Ila hao wengine wote kinachoweka kwako ni kile ambacho unakimiliki. Ila pale unapokosa kile ambacho kinawaleta kwako, basi usije ukashangaa siku hata mkeo wa ndoa kabisa akianza kufanya mapenzi hadharani na mlinzi wako wa getini, wala usije ukajiuliza sana. Ndio maisha jinsi yalivyo. Wakati ukiwa waziri mkuu, mimi nilikuwa komando tu ambapo ungeweza kunitumikisha utakavyo wewe, lakini kwa sasa hivi unahitaji huruma yangu ili uweze kuishi. Unaona maisha yalivyobadilika? Haya mambo ya muhimu watu waga wanachelewa sana kuyaelewa, ila wanatakiwa kuweza kuyajua mapema ili waishi kwa akili na tahadhari kubwa sana na wanadamu ambao wanatudanganya kwa vicheko vyao usoni huku moyoni wakiwa wamebeba chuki nzito sana dhidi yetu. Kwa sasa hivi naenda kuchukua kila kilicho chako. Naenda kumtawala Mr. Mafupa na kuweka nchi kwenye mfuko wangu kwa namna ambayo nitataka mwenyewe. Huku kwenye mkono wangu nikiwa na kirusi hatari sana ambacho huenda kitaifanya dunia iweze kuingia kwenye matatizo mazito sana. Lakini pia naenda kumchukua mwanao huyo ambaye mwanamke uliyempenda sana alizaa na mwanaume mwingine, ila kwa upendo wako ukakubali kuyabeba majukumu, na baada ya kumchukua na kuja kumbaka hapa hapa mbele yako kisha namuua, ili upitie taratibu uchungu ambao mimi nilikuwa nimeupitia kwa kupoteza wenzangu. Na kuhakikishia hii nchi italipa kwa namna mbaya sana. You don't fuck with soldiers. Alitamka kwa hasira sana. Ni kama alikumbuka mbali sana juu ya mambo ambayo walikuwa wamefanyiwa miaka 12 ambayo ilikuwa imepita huko nyuma. Na kuomba sana usimfanye binti yule jambo lote ile, kwa sababu hakuna ambacho anakijua juu ya haya mambo. Nipo tayari kufanya lote lile, ila muache yule binti aishi, kwani hana hatia yote ile. Mr. Oscar akiwa ameshikilia eneo ambalo alikuwa amekatwa kidole, aliongea akiwa anapiga magoti mbele ya mwanaume mwenzake. Hayo ulitakiwa kuyatambua kipindi kile mnawaua makomando ambao hawakuwa na hatia yote ile. Haya maamuzi hayawezi kubadilika hata mbingu zikisogea nyuma. Aliongea tena akiwa anatoka ndani ya chumba hicho kwa ghadhabu sana. Bana. Tukienda upande wa Niki, kazi ya Niki ilikuwa imeanza moja kwa moja kwenda kwenye majumba ya kuchezea kamari, ambapo alikuwa anamtafuta mwanaume ambaye alidaiwa kuwa ni mlinzi wa magodauni ya Mr. Mafupa, huku akiwa na amani kwa sababu Tommy alikuwa yuko nyuma yake na Hampel ambaye alikuwa anaiwakilisha vyema MI6 ndani ya ardhi ya Tanzania. Japo alijua kwamba umakini mkubwa sana ulikuwa unahitajika kwake kwa kuelewa kwamba Mheshimiwa Grant ambaye kwa wakati huo alidaiwa kuuawa alikuwa akimtafuta kwa udi na uvumba. Alikuwa ameamua kuzunguka kwenye majumba mbalimbali ya kamari ili kuona kama atambahatisha mwanaume huyo ambaye ungelikuwa ni mwanzo wao mzuri sana wa kuanza kuwatafuta wale watu ambao walihisi kwamba wanaweza kuwa mwanzo mzuri wa kufanikisha yale ambayo walikuwa wanahisi kwamba ya na wafaa na angewafanya waweze kufika mbali sana kwenye huo mpango wao. Alizunguka sehemu kama tatu bila mafanikio mpaka ulipokuwa umefika usiku wa manane sana. Akiwa anahitaji kukata tamaa, alikumbuka kwamba kuna sehemu ambayo kwa kipindi cha nyuma aliwahi kumuona mtu huyo mara kadhaa wakati akiwa anamchunguza kuweza kupata taarifa za Mr. Mafupa. Atabasamu sana kwenye nafsi yake, akawasha gari na kuishika njia ya Masaki ambako aliamini kwamba ni lazima mtu huyo angelikuwa yupo huko, hususani kwa wakati kama huo wa uchaguzi ambao alikuwa na imani kwamba pesa zilikuwa ni nyingi sana kwa upande wao, hivyo ni lazima angelikuwa anaenda sehemu ambazo zilikuwa zina gharama sana kuicheza michezo hiyo. Alisimamisha gari yake maeneo ya mbali kidogo na moja kati ya makasino makubwa sana ambayo aliamini kwamba mwanamume huyo alikuwepo. Akiwa ametulia ndani ya gari anaangaza kwanza usalama wa mazingira, aliweza kutabasamu baada ya kuiona gari ambayo alikuwa na uhakika kwamba ilikuwa ni ya huyo mwanaume, kwani alikuwa anaifahamu vyema sana. Hivyo akaisogeza gari yake karibu na ile gari na kwenda kutulia hapo. Aliamua kusubiri akiamini kwamba usiku zaidi mwanaume huyo lazima angetoka ndani ya hilo eneo. Alisubiri kwa masaa mawili na baada ya muda alimuona mtu kwa mbali akiwa anakuja akiwa na mwanamke ambaye bila shaka alikuwa ni huyo mtu wake ambaye alikuwa anamsubiri hapo kwa muda wote huo. Mwanaume huyo akaonekanika kulewa na kuwa mwenye furaha kubwa sana, huku akiwa amemshika mwanamke mmoja mrembo sana ambaye bila shaka alikuwa anaenda kuburudisha usiku wake. Alisubiri mpaka pale walipokuwa wamepanda kwenye gari, naye akawa ameanza kuwafuata kwa nyuma taratibu, ambapo mwendo wa watu hao ulikuwa umewapeleka kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa iko maeneo ya Namanga, njia ya kuelekea Moroko. Mwanamume huyo aliingiza gari ndani ya nyumba hiyo kisha pakafungwa na kukawa na utulivu mkubwa sana. Nikia gari yake alienda kuiacha pembezoni mwa barabara, njia ambayo inaelekea ubalozi wa Marekani.
Akaanza kutembea kwa mguu kuelekea ilipo nyumba hiyo, kiunoni mwake akiwa na bastola ambazo zikimsaidia kama kungelikuwa na dharura yoyote ile mbele yake. Alifika ndani ya jengo hilo na kuangalia usalama wake, hakuona mtu, hivyo akadunda ukutani na kutua ndani, ambapo alitua bila hata kutoa kishindo kiasi kwamba hata mlinzi ambaye alikuwa yuko getini hakusikia chochote, huku akionekana wazi kwamba alikuwa amepitiwa na usingizi. Mwanaume alitoa kitambaa ambacho kilikuwa na dawa akamwekea mwanaume huyo puani, akazidi kubaki kwenye hali yake ya usingizi, na hapo aliishia ndani kuelekea ndani ya nyumba hiyo. Mlango haukufungwa, huenda ni kwa sababu ya ukosefu wa umakini kwa watu hao, kwa sababu walikuwa wamelewa ama ni pupa ya ngono ambayo walikuwa nayo. Hawakujisumbua hata kwenda chumbani, kwani baada ya kufika humo ndani walianza kufanya mapenzi hapo hapo sebleni, wasijue kwamba kuna mgeni alikuwa ameingia ndani mwao humo. Darwin, ni muda sana tujaonana ndugu yangu. Sauti yake akiwa na bastola mkononi ilimshtua sana mwanaume huyo, akajikuta akiwa anamweka mwanamke wake mbele yake akiwa anamtumia kama ngao ili kujilinda dhidi ya mvamizi wake. Hata ile pombe kichwani ilionekana kumuisha. Wewe ni nani? Umenisahau mara hii? Saidi? Ya, unanikumbuka kumbe? Nakumbuka kwa sababu uliwahi kuja kuomba kazi pale godown, lakini nikakufukuza baada ya kuona kama umeanza kufuatilia sio kwa na kuhusu badala ya kazi yako ya ulinzi. Yes, nilikuwa naifanya kazi yangu na kwa sasa hivi nimekuja ili tumalizie swala letu. Umefikaje hapa na umepajuaje hapa kwangu? Hasa kama mtu huwezi hata kuangalia kile ambacho kinakuja nyuma yako kwa sababu tu ya kuendeshwa na mihemko ya ngono, utaweza kujua nimefikaje hapa kweli? Niambie Saidi, umefuata nini hapa kwangu mpaka tunavamiana na usiku wote? Nitamua malaya huyu. Sasa huyo ukimua mimi nina hasara gani? Usinipoteze muda, kuna mtu ambaye anahitaji kufanya mazungumzo na wewe. Kwa nini ni nani? Utanifahamu tukifika tunakoenda. Unahisi kwamba unaweza kunichukua kama maembe tu sokoni labda? Ndio, kwa sababu hauna namna nyingine ya kuweza kufanya jambo lolote lile. Kama ni mwanaume kweli, weka hiyo bastola chini kisha tusimame hapo kwa mikono, na sio unaongea tu kama mtoto wa kike hapo kwa kuamini kwamba eti bastola hiyo ndio ambayo itakuwa msaada wako mkubwa. Ilikuwa ni kama dharau na dhihaka kubwa sana kwa mwanaume huyo wa shoka kuambiwa maneno ya kejeli kama hayo. Niki akaweka bastola lake kiunoni na kumuita mtu huyo aje tena akiwa yuko uchi. Darwin kama alivyokuwa amejulikana, aliruka sarakasi na kudunda kwenye sofa akiwa anamfuata Niki alipo. Alipiga hewa tupu na kumkosa mtu ambapo ilimlazimu kunyanyuka kwa spidi akiwa anarusha mateke yake yote ambayo aliishia kupanguliwa na Niki, hivyo hayakuwa na madhara yote kwake. Alijigeuza na vifuti, aliangukia kwenye sofa akiwa ananyanyuka, alipigwa mateke 6 mfululizo ambayo alimrushia mbali sana na kuvunja TV yake ya thamani kubwa sana. Wakati anasimama alikutana na ngumi nzito za kifuani. Alipigwa mtama na kushindiliwa teke la shingo ambalo lilimfanya adondoke vibaya ukutani na kupoteza fahamu. Mwanamke ambaye naye alikuwa uchi alikuwa akishuhudia jambo hilo, aliogopa sana akiwa anatetemeka. Nipo tayari hata kukupa mwili wangu uutumie unavyohitaji wewe, lakini naomba tu usiniue tafadhali. Ni sauti ambayo ilimshtua Nick akiwa anaelekea kumchukua mtu wake pale chini, hivyo aligeuka na kumwangalia mwanamke huyo ambaye alikuwa ni mrembo sana. Hesabia kwamba hii siku haijawahi kutokea kwenye maisha yako na hakuna jambo ambalo umeliona na kulishuhudia. Kabla kija kusema chochote kile juu ya haya uliyoona leo hapa, najua sehemu ya kukupata na nitakuua. Vaa uende na usije ukarudi tena ndani ya ile eneo. Alimpa maelekezo mwanamke huyo huku akiwa anambeba mtu wake na kutoka naye hilo eneo, ambapo alipotea kwa kasi baada tu ya kufika sehemu ambayo alikuwa amepaki gari yake. Darwin alishtuka baada ya kumwagiwa maji ya baridi sana ambayo alifanya mwili wake upate ubaridi ambao haukuwa wa kawaida. Niko wapi? Niko wapi? Aliuliza huku akiwa na hema kwa nguvu, maana alikuwa anatetemeka sana na humo ndani kulikuwa kuna kiyoyozi kikali ambacho kilizidi kufanya mwili wake kuwa wa baridi sivyo kawaida. Akiwa kwenye hilo wenge alipokea kibao kikali sana, na hapo ndipo aligundua kwamba alikuwa yuko uchi na mbele yake kulikuwa na mwanaume ambaye alikuwa na kisu kwenye mkono wake. Baada ya kutuliza akili kwenye kichwa chake, aligundua kwamba aliyekuwa mbele yake alikuwa ni yule Saidi kama ambavyo alikuwa akihisia. Kwa nini unafanya yote ndugu yangu? Nahitaji uniambie kila kitu kuhusu bosi wako. Hauna hata wazo juu ya unachokizungumzia. Hivi unamjua mtu ambaye unataka kucheza naye Saidi? Awe hapo ndo hujui watu ambao unacheza nao, kwa sababu unaleta jeuli kwa watu ambao hata majina yao hayajui.
Unamaanisha nini? Haya maswali ungenijibu kabla haujakutana na moja kati ya wanadamu makatili sana, kwa sababu ulivyo laini hivyo na kuonea huruma sana ise. Nikifanikiwa kutoka hapa nitakutafuta zaidi. Najua sehemu ambayo ulikuwa umepanga na nakuahidi nitakufanyia jambo ambalo kwenye maisha yako hautakaa ukaliamini mpaka unakufa. Sawa? Niki alinyanyuka na kusimama. Wakati huo mlango ulifunguliwa, akaingia watu wawili, wa kike na wa kiume. Alikuwa ni Tommy na Hampel. Hampel hata hakukaa baada ya kumuona mwanamume huyo akiwa uchi kwenye kiti ambacho alikuwa amefungwa. Tommy alipokea kisu ambacho kilikuwa kwenye mkono wa Niki, kisha Niki akaufunga mlango huo na kusimama pembeni, huku Tommy akivuta kiti kingine na kukaa karibu kabisa na kiti ambacho alikuwa amemfunga mtu wao huyo. Una miaka mingapi? Hiyo sio biashara yako kujua. Niambia kwamba unataka kitu gani kutoka kwangu. Au sio nataka, kwa sababu muda sio mrefu unaenda kujua kwamba nahitaji nini kutoka kwako. Na kuhakikisha kwamba umejiingiza kwenye sehemu mbaya sana. Nadhani ulipaswa kujua kwamba mtu ambaye unaanza kumpekua sio muda mrefu anaenda kuwa rais wa nchi. Au yule mtu ambaye wewe una jinadi naye sana, mimi namjua kuliko hata wewe hapo. Tuachane nayo. Nasikia kwamba wewe hapo ni mlinzi wa godauni la kuhifadhia mabati. Sasa hizo pesa za kumiliki nyumba nzuri sana kama hiyo umezitolea wapi? Na hizo pesa ambazo zinakufanya unaishi kwenye majumba ya kamari unazipatia wapi kwa kazi hiyo ndogo tu ya ulinzi? Wewe nani mpaka unataka kujua kuhusu maisha yangu? Tommy alimwangalia mwanaume huyo ambaye alionekana kuwa na dharau sana. Alikisukumiza kisu kwenye paja la mtu huyo. Ilikuwa ni ghafla sana, hivyo alipata maumivu kweli kweli. Alikichomoa kwa nguvu kisha kama kizamisha tena na kuanza kukichezesha hilo eneo, huku akikitoa taratibu sana mpaka alipokuwa amekitoa tena. Mwanaume huyo aliongeza hali ya kutetemeka akiwa analia, maana hali ambayo hakuitegemea ndio ambayo ilikuwa inamkuta. Mwanaume huyo hakuongea lolote kuhusu yeye zaidi, alinyosha mkono kwa Niki na Niki alisogea kwenye boksi ambalo lilikuwa na vifaa mbalimbali, akalisogeza pembeni na kulifungua. Alibaki anauma meno baada ya kuona vyuma ambavyo vilikuwa viko ndani ya boksi hilo. Tommy alichomoa nyundo moja pamoja na sindano kubwa ya uzi. Alisimama na kugeuka kwa kasi sana, ambapo nyundo hiyo ilitua kwenye goti, hivyo ilipelekea mwanaume huyo kupiga sana kelele. Kelele zake zilizibwa na sindano ambayo ilizamishwa kwa nguvu kwenye paja ambalo halikuwa limeguswa, kisha akaanza kushonwa kwa lazima. Sindano ambayo ilikuwa inatumika hapo haikufaa kwa matumizi ya binadamu bali mnyama. Mwanaume huyo alipiga kelele huku akiwa anaomba mtu huyo amsikilize, lakini hakupewa nafasi. Kwenye mishipa yake ambayo ilikuwa inapatikana juu ya visigino vya miguu, mwanaume huyu alizamisha sindano na kufunga uzi mrefu mpaka kwenye mkono wake, akabaki akiwa anamwangalia mtu huyo usoni, ambapo alikuwa amelia mpaka sauti ikawa inaanza kupotea taratibu, na chini alikuwa amekojoa zaidi ya mara mbili. Alikuwa anaomba yeye mwenyewe kuweza kuongea ukweli baada ya kuona kwamba hakuwa na uwezo wa kuendelea kuficha kile ambacho alikuwa anakijua, akiamini kwamba huenda angepata madhara makubwa zaidi. Nasema nipo tayari kutoa kila taarifa ambayo unahitaji na kuomba sana usiniumize kwa mara nyingine. Jifunze namna sahihi ya kuweza kutumia mdomo wako kwa usahihi pale unapokuwa unapewa nafasi, hususani unapokuwa mbele ya watu ambao unakuwa hawafahamu kabisa kwenye maisha yako. Unanipotezea muda wangu. Nahitaji taarifa za mafupa unazozifahamu. Unahitaji taarifa gani kiongozi? Nahitaji kujua hizo biashara zake ni zipi na zipi ambazo hazijulikani, na hayo magodoni ya silaha ambayo huwaga anayategemea sana yako wapi na wapi, na baada ya hapo nahitaji kujua udhaifu wake mkubwa ni upi. Mwanaume aliuliza akiwa hana sura ya utani. Daruni mwenyewe jeuri ilikuwa imemuisha kabisa kwenye nafsi yake, akiwa na majuto makali sana kwa sababu ya kuwalingia watu hao ndiko ambako kulimponza mpaka akaishia hapo alipokuwa kwenye maumivu makali sana. Yule ni mtu ambaye anajali sana maslahi yake kuliko kitu chochote kile. Ana magodauni zaidi ya 6 hapa mjini na yapo sehemu tofauti tofauti, lakini udhaifu wake mkubwa ni eneo moja tu la TOT pale njia kuelekea Tabata. Kuna jengo lake moja liko pale, kule ndiko kuna mali zake karibia zote ambazo huwaga anaziba na kujibinafsishia, lakini pia alizokuwa amezitumia kunyang'anya watu na kila kitu kwa ujumla, hata silaha nyingi za bei ghali amezihifadhi kule. Hivyo naweza kusema kwamba moyo wake wote uko pale. Kuna mali gani zingine ambazo ziko pale? Vitu vingi sana. Mlindani kuna pembe za tembo na baadhi ya ngozi za wanyama na nyama za wanyamapori wengi sana.
Kuna silaha mbalimbali za bei ghali, lakini pia kuna madini mengi sana mle ndani, kwa sababu akiwa waziri alikuwa naiba sana tena sana tu, mpaka sasa akiingia madarakani ndio wakati ambao anahitaji kuanza kuvisafirisha rasmi, ambapo atapata pesa nyingi sana, na anaamini akiwa rais hakuna mtu ambaye ataweza kumzuia wala kumfuatilia kwa namna yote ile. Kwa hiyo ile sehemu ikiteketea atayumba pakubwa sana, sio? Ndio, kwani utajiri wake na kila jeuri ambayo anayo kuhusu mali ziko pale. Hivyo ile ni sehemu ambayo inaweza kumpa hata ugonjwa wa moyo. Una jingine ambalo unalijua? Hapana, mimi taarifa zangu zinaishia hapo hapo tu ambazo ninazo kwenye mkono wangu. Mimi nitakwenda huko, lakini hapana, usiende kule ndugu yangu. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi kutoka salama. Unajaribu kumaanisha nini labda? Ile sehemu inalindwa mno, tena inalindwa na watu wa hatari sana. Hivyo kama ukisema unahitaji kwenda huko, ni sawa na kwamba unahitaji kuyatoa maisha yako sadaka. Wewe unanifahamu? Hapana. Basi acha kujifanya kwamba unajali sana maisha yangu wakati tumekutana leo tu. Mimi nitakwenda huko, ila wewe kuna kazi ambayo nahitaji kuweza kukupa, na kama utanifanikishia basi nitakupa nafasi ya maisha kwa mara nyingine tena. Kazi ipi? Bosi wako si anakuamini sana kwa kuwa moja kati ya vijana wake ambao wamefanya kazi yake kwa muda mrefu sana. Ndio. Nataka uende kwake tena. Kufanya nini? Nahitaji ujue kwamba Mr. Oscar makazi yake yako wapi. Sijakuelewa maana Mr. Oscar si alikuwa ni waziri mkuu na sehemu ambayo anaishi taifa zima linaijua? Bado hujanielewa. Namaanisha kuambia haya. Hakikisha kwamba unanipa taarifa mahali ambapo anaishi Mr. Oscar kwa sasa hivi na sio sehemu ambayo wewe unaijua. Sasa mimi nitapajuaje? Una mambo mawili ya kuyafanya. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba unategesha kifaa cha mawasiliano kwenye simu ya bosi wako, iwe ni kwenye line au sehemu yote ambayo inaweza kufanya tukapata mawasiliano yake, au unaweza ukamwekea kifaa kwenye mwili wake ili kila atakapokuwa tu tunajua. Ndugu yangu, hiyo ni kazi ngumu sana, ni hatari sana, kwa sababu hapo nitakuwa nacheza kamari ya maisha yangu. Au uchaguzi nao wewe kama ni kuwe sasa hivi hapa au jaribu hiyo bahati yako ambayo una nafasi kubwa sana ya kuweza kupona na kupata bahati ya kuishi maisha ya kawaida tu kwa mara nyingine. Sasa nikipata tatizo itakuwaje? Unamwona kwenye mlango pale? Basi yule muda mwingi atakuwa karibu na wewe. Hivyo kama kuna sehemu utahitaji msaada, atakuwa karibu yako na atakuja kukuchukua. Nitakutegemea katika hili. Au usinitegemee mimi hapa, bali unapaswa kujitegemea wewe mwenyewe. Kwa sababu ukifanya kazi kwa umakini mkubwa, basi una nafasi kubwa sana kutoka ukiwa mzima. Ila ukifanya kazi kijinga, basi nafasi yako itakuwa ni mbaya sana na huenda ukapoteza maisha. Kwa hiyo kwa sasa hivi natakiwa kufanya nini? Kwa hiyo kwa sasa hivi natakiwa kufanya nini? Ndio msikilizaji, huyu mtaalamu wa kuitwa Darwin anatakiwa afanye nini? Tutampa maelekezo ya kutosha ndani ya sehemu inayofuata. Tumeshampa kazi ya kufanya, ila sasa hivi anafanya nini? Nasema hivi, katika sehemu ya 7 tutamwambia afanye kitu gani. Familia Babuya ndio mtunzi, director ninayekusimulia, YouTube channel Simulizi Mix and application ya SMX App, WhatsApp 0677062012. Tukutane katika sehemu inayofuata tupate kujua nini kiliendelea. Katika sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 7 ya msimu wa pili wa simulizi tamu kweli kweli, Election Saga, Money in Blood.